Tegesha. Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni. Tuna mengi ya kimichezo tunaenda kuzungumza naye hususan baada ya siku ya jana tuliweza kushuhudia timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikicheza mchezo wake wa kwanza katika michuano ile ya AFCON na Tanzania kupigwa bao 2-1. Lakini pia hivi siku za hivi karibuni Shabani aliongoza dua katika tawi hili kwa ajili ya kuwabaini wanafiki na wasaliti ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, majibu tayari yameshaanza kupatikana kwa upande wake? Anaona mwangaza ama ngoma bado ngumu? Shabani, uko vizuri?
Uko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama na kila kitu kinaenda vizuri.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa kwa 100% kwa sababu vyote vinapita, lakini uhai na ndio jambo muhimu, lakini mimi ni mzima. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama na afya ninayo, niko vizuri.
Shabani, kwanza hongera kwa dua. Je, dua iliisha salama?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo tulilolipanga limeenda, hata kama ndani yake ilikuwa lina vikwazo, lakini wanasema jambo zuri lazima liwe lina vikwazo katikati. Kwa hiyo kuna vikwazo, lakini nashukuru Mungu limeenda vizuri na kila tulichokipanga kimefanyika kama vile tulivyotarajia kukifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wale walioshiriki wote na wasioshiriki wote, familia moja, na swala la msingi limefanyika, tuseme inshallah, na kila jambo kilichobaki sasa hivi tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anasema mnaponiomba yeye ndo anatoa kile ambacho mlichokiomba, atatoa majibu yeye. Kwa hiyo sisi tushakifanya kile tulichokiamini, sasa hivi tunasubiri majibu.
Shabani, hapo umezungumzia masuala zima la vikwazo. Kabla ya dua mlikuwa mnapitia vikwazo, labda mashabiki na wapenzi wa Simba wanataka kufahamu kwa hivi sasa ulikuwa unapitia katika changamoto ya namna gani, ama ulipitia katika hali gani? Maana kuna baadhi ya watu walikuwepo siku ambayo mlikuwa mnatangaza dua, lakini hatimaye siku ya dua bwana Shabani hawakuonekana baadhi ya wengine.
Vikwazo ninavyovizungumza kwenye jambo hili kuna watu walilipinga. Nadhani hadi ni waandishi, kuna watu mlifanya nao interview walipinga. Walisema hamna kitu kama hiko, huo uongo, mara si twendeni kwa mwenyekiti tukaandamane, mara si hamna lolote. Tena watu kibaya zaidi, watu wengine wako kwenye upande wetu wa Simba walipinga, wakasema hamna kitu kama hiko. Ina maana wanakataa hata kile ambacho Mwenyezi Mungu, mtu kumuomba Mungu, na wenyewe walikataa, kwa sababu sisi hatukujiaminisha kwamba ni watu waje kuniomba mimi, ila kwenye nani tulisema tutaenda kuomba Mwenyezi Mungu kwa chochote ambacho mtu atakifanyia mabaya klabu yetu kuanzia sasa, basi tunamshtaki Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu wa Simba walipinga, na hili sio neno hili nazungumza mimi, lakini hata nyinyi mashahidi waandishi mlifanyia nao interview baadhi ya watu wa Simba ambao wao wanasema ni maarufu na wanajulikana na watu. Sasa iko ni kikwazo kwa sababu kwa maneno yale kuna wengine waliunga mkono, wengine walisema hapana. Kwa hiyo tulikuwa na makundi mawili. Kwa hiyo mimi kitu kama kile kusema kweli nilisikitishwa, lakini sikukata tamaa na hao hatukukata tamaa wale ambao tulikuwa tunalifuatilia hivi. Lakini lingine niseme kuna kamati ambayo nilikuwa nayo. Kamati yangu tumeshirikiana wote kwa umoja wetu, tumepambana kuhakikisha mpaka tunafanikiwa. Na kamati hii nilikuwa na ndugu zangu ambao na wenyewe wamesapoti kwa upande wa kuwakumbusha watu au kuwaambia watu, lakini then kwa mawazo yao, kwa sababu sio kila kitu unapotoa mawazo na wewe ufanye. Inawezekana ukatoa mawazo lakini wazo lako likawa la msingi, kwa sababu wewe ndio umetoa mawazo. Kwa hiyo wote walioshiriki, mimi niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu wameshiriki katika kutoa mawazo, lakini siku ya dua kuna baadhi ya watu walinipa udhuru wakasema wao hawatakuwepo, lakini mwisho wa siku nia na madhumuni tuliyopanga kuyafanya tumeyafanya, kwa sababu kunuia inawezekana nikanuia mimi peke yangu kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo walikuja watu tofauti, na kwa bahati nzuri tulipokea ugeni kutoka Makunduchi, walifika na wao tumeshirikiana nao, lakini kuna matawi mengine hapa Dar es Salaam ambayo na wao waliona umuhimu wa kuja kufanya tukiwa wote, tukawajibika na watu wengine tofauti, lakini kila jambo na manuizi yetu na kila tulichokipanga kimeenda vizuri, na sadaka zote tulizotakiwa kutoa hamna tunapodaiwa tumetoa. Lakini naomba niweke sawa hivi.
Kuna maneno yanasemwa, mimi najua watu hatuwezi watu kusema, ila mimi niwaambie, kuna watu wanasema kwamba nilipewa pesa yote na baadhi ya viongozi nilifanya hili swala. Mimi niwaambie, hamna kiongozi ananipa pesa.
Pesa ya kusoma dua.
Hakuna kiongozi yoyote alonipa pesa. Na hata mwanzo tulivyozungumza hili, tulizungumza tunataka kufanya kwa sababu ya Simba Sports Club. Aliyeguswa atakuja kushiriki au atachangia alichokuwa nacho. Inawauma Simba kwenye nafsi yao. Nilimwambia mtu si mwingine sio mpaka atoe hela. Ukitakiwa unga lete unga, ikitakiwa sukari lete sukari, ikitakiwa kisu lete kisu. Na kweli watu wamefanya. Watu wamekuja kuleta vile vinavyotakiwa kwa pesa zao. Tena kila anayetoa anasema Shabani natoa kwa moyo. Ila kuna watu walitaka kutuweka katika majaribu. Watu wengi wamepiga simu wakajifanya na wao watashiriki. Baadaye ukiwakumbusha wapokee simu, wanatangaza kwa watu kwamba sisi tumepewa hela lakini tunawachangisha watu. Mimi niwaambie, wallahi wabillahi, kama kuna kiongozi yoyote amekwambia amenipa pesa, basi aje tuite vyombo vya habari aoneshe ushahidi alionipa pesa. Sababu inaonekana nimepewa milioni 2 na kwa ajili ya hii dua, lakini wallahi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala sijapewa hiyo hela. Na sijafanya ili mradi mtu anipe hela niishi. Nimefanya hili kwa imani ya wale watu walioamini na mimi nilichokiamini kwamba tukikifanya kinaweza kikafanikiwa. Sasa kuna watu wamejivalisha koti la kutaka kuchafuana. Mimi niwaambie, mimi sijaja Simba kwa maslahi binafsi. Mimi nimekuja Simba kwa kuhakikisha tunapata pointi 3 na furahi. Sina kitu kingine kwenye Simba zaidi ya hiki. Kujuana na watu ni sehemu ya mojawapo ambayo inaingia kwenye Simba, mimi kujuana na watu kwa sababu na mimi niko kwenye mpira. Mpira unafuatwa na watu. Kuna watu wanalazimisha kujulikana kwa sababu wakisema au wakifanya jambo waonekane wao wana thamani. Mimi Mwanaisha, yanawezekana kuna mambo makubwa anayafanya, lakini sitaki watu wanione. Sijisifii, lakini kwa imani yangu na uhakika ninachokifanya, inawezekana kuna mchango wangu ambao ninaofanya kwa jinsi ninavyofanya kwa moyo na kujitolea na kujitolea. Inawezekana kuna theluthi inasababisha Simba kupata matokeo.
Shabani.
Kwa sababu uwanjani naenda.
Ndio.
Sawa. Bidhaa za Simba sipewagi bure, nanunua. Simba ikiondoka hapa ikienda sehemu yoyote naenda. Ndugu yangu Ahmed anazunguka kwenye jua na mvua kuhamasisha wana Simba wapende simu yao na timu Simba yao na waje uwanjani. Mimi kila mechi nashawishi zaidi ya watu 50 kwenda uwanjani. Sio mchango. Kila mechi najitahidi nipambane, hata kama pesa yangu ya kula niwape vijana wangu wa hamasa wa ngoma kwa wakati ya tiketi na mambo mengine waende wakasapoti Simba. Sio mchango. Kila mechi najitahidi kushawishi watu twende mkoani. Tunatoa gari tunaenda mkoani, pesa sipewi na kiongozi, nikidaiwa mimi, nisipodaiwa mimi, lakini nakubali kwenda mkoani kwenda kusapoti timu yetu, na likitokea tatizo naenda kusaidia. Sio mchango. Wanahitaji kitu gani kutoka kwangu? Roho yangu. Ndio maana nawaambia hivi, mimi sijaja Simba kwa maslahi binafsi Mwanaisha, niko tayari nisile mlo mmoja au miwili, pesa yangu niende kuipeleka kwenye sehemu ambayo najua Simba itapata matokeo na mimi nitavua fulana nitashangilia. Hiyo ndio nafsi yangu. Sasa kuna watu, kama kuna watu walitengeneza mazingira ya kupata hela kupitia hili, mimi sijui na nisichume sana. Kama kuna mtu alimtumia mtu hela ya swala hili, kamtumia huko, mimi sijui. Ila niseme kuna baadhi ya watu wametuchangia na niliongea nao nikawaambia na wakaridhia kutoa. Na sio katoa mtu mmoja hela yote tufanye, hapana, ni uongo. Hela wametoa watu tofauti. Kuna baadhi ya watu wametuchangia mawazo, kuna baadhi ya watu wametuchangia. Lakini niseme na mshukuru ndugu yangu Ahmed, amesapoti kwa mawazo yake, amesapoti kwa kile anachokiona kitafanyikiwa. Lakini kuna watu wengine wadau, sio kitu sahihi kusema, lakini mtu akiwa tayari aje na nitamuonesha watu walichokifanya. Kwa hiyo tumefanya kwa nia na tuseme tumemaliza lile zoezi, hatudaiwi. Kuna watu walijua labda tutakuwa tunadaiwa, ikawa dhima nyingine, tumefanya dua, tuna madeni. Hatudaiwi, na kila tulichotakiwa kukifanya tumekifanya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, dua yetu tulioifanya ya kuitakia mema timu yetu ya Simba, kuiwekea kinga kwa mtu yoyote atakayefanya baya kuanzia jana na kuendelea, Basi Mwenyezi Mungu yeye ndo atahukumu. Mimi Shabani sio lolote, siwezi kusema.